نفسي بنور من فؤادي.
Ni kuhifadhi nafsi ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafsi ya mwanadamu ataka ihifadhiwe, kwa maana isimwage damu ya Muislamu, damu yake isimwagwe kabisa. Ni katika madhambi makubwa sana mtu kumuua Muislamu, katika madhambi makubwa. Lakini leo damu rahisi ni damu ya nani? Ya Muislamu. Damu rahisi ni ya Muislamu. Mtume salawatullahi wasalamu alaihi aliwaambia masahaba, la hurmatu damu muslim a'dhamu inda Allah min alkaaba, damu ya Muislamu uzito wake ni kubwa sana kushinda hata utukufu wa Alkaaba ambao tuielekea katika swala. Hayo ni maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu katika Qur'an atuambiaje? Waman qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala nnasa jamia, mwenye kuiua nafsi moja pasina sababu ya kisheria ni kama ameua watu wote. Fakaannama qatala nnasa jamia, kuonesha ubaya wa kuiua nafsi ya mwanadamu. Sasa sheria ya Mwenyezi Mungu ni sheria ya kuilinda ile nafsi ya mwanadamu, si masala ya kuiua tu peke yake, si masala ya kuiua tu peke yake. Pamoja kwamba la kuiua ile nafsi ni katika madhambi makubwa, bal hata katika kuisafisha, yaani mtu akawa aiacha ile nafsi yake na uchafu, uchafu wa hasadi, uchafu wa dhana mbaya, uchafu wa kibri, uchafu wa shirki, uchafu wa bid'a, ni katika makosa makubwa. Yatakana mtu nafsi yake yeye mwenyewe ile nafsi aichunge na iwe safi saa zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndipo anapopangalia Rabbul Alamin. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum bal yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wa ta'ala ndipo anapopangalia. Kwa hivyo wewe hufai Muislamu kuiacha nafsi yako na uchafu, uchafu wa hasadi, uchafu wa shirki, uchafu wa dhana mbaya, uchafu wa fitna, uchafu wa maovu, wa masia, wa zinaa. Hutakikani wewe kabisa Muislamu, yataka uifanyie tazkia na risala alokuja nayo Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Risala alokuja nayo Mtume ni kutufundisha namna ya kuisafisha hizi nafsi zetu zikakaa safi. Na kufaulu kwa mwanadamu ni yule mwanadamu ambaye ameweza kuitahirisha nafsi yake. Kad aflaha man zakkaha, amefaulu mwanadamu yule ambaye ataisafisha nafsi yake. Kwa hivyo kazi kubwa tulionayo sisi ni kupambana na nafsi zetu. Nafsi zetu zikisafika, zikiwa safi, basi matatizo yetu yote yatamalizika. Lakini nafsi zetu zikiwa zitabaki na ugonjwa wa kibri, zitabaki na ugonjwa wa masia, zitabaki na ugonjwa wa dhana mbaya, zitabaki na ugonjwa wa kupenda fitna na kushabikia mikao ya dhulma, basi tujue hatuwezi kufaulu na tutakuwa hatukufahamu lengo la sisi kuumbwa na lengo la sisi kuteremshiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hili ni lengo la pili. Lengo la tatu la makasidi sharia ni kuhifadhi akili ya mwanadamu. Ni kuhifadhi akili ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuharamishia mwanadamu vilevi vyenye kuharibu akili yake, lengo la sharia katika kuharamisha vilevi vyote, vilevi aina yote vinaingia, vinachukua hukumu moja, kwa sababu alhukmu yaduru maa illatihi wujudan wa adama. Alhukmu, hukmu ya kisharia, yaduru maa illatihi, ile hukmu ya kisharia inazunguka pamoja na ile illa, wujudan wa adama, ikiweko illa iliyoharamishiwa kitu kingine, kikaja kitu kingine kikawa kinafanana katika illa yake, basi kinachukua hukumu ya taharimi kabisa, kwa sababu kiasan ya khamr. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliharamisha khamri? Kwa sababu khamri ni kitu ambacho kinamuharibia, kinafinika akili ya mwanadamu akafanya matendo mabaya katika maisha yake. Sasa kila chenye kuharibu akili ya mwanadamu, wako wale wengine watakawaoneshwe iko wapi katika Qur'ani wa anna mokoka haram, wa anna marungi haram, wa anna bangi haram, wa anna brown sugar haram. Hutopata. Kama uharamu kwako ni kwa kuchaja hivyo, hutopata. Lakini ikiwa uharamu ni kwa ufahamu wa sharia ya Mwenyezi Mungu, hivi vyote ni haramu. Kwa nini ni haramu? Kwa sababu vinaathiri akili ya mwanadamu. Kitu chochote kinachombadilisha mwanadamu akili yake, ikawa akili yake haifanyi kazi, manake wenye kula marungi taban, ukiketi na wao utaona wandazimu, wandazimu kamili. Manake mtu achukue shati amfuate nzi, hata ni msumari ule amfuate, ataka kuangika shati juu ya nzi, nzi akiruka amfuatia. Yaani yeye amechukua yule nzi kwamba ni msumari, lakini ule msumari unatembea. Mtu aje ataka kuwasha jiko, kupiga ile jiko, majiko yale ya kupikia yale ya kupiga, aone haliwi haiwaki, manake ende akachukue buibui avae kwamba lile limemzoea mke wake, akija akawasha, aiambia lile jiko lile, utanishinda mimi kwa akili, nilijua umemzoea mke wangu, wewe huwaki wewe mpaka umezoea kuwashwa na mke wangu. Haya, angalia nimevaa buibui. Jamaa hajalewesha tu bado. Au mtu atoke wakati wa kasikazi, wakati jua kali, atoke ameshika nguo zake zote, amezishika mkononi, hataki zipigwe na mvua. Kaskazi shekhe, watu njiani, mbona shekhe wenda uchi bwana, hamuoni mvua nyinyi? Yaani bado tu wataka iteremke wa ana marungi haramu. Haitoteremka ana marungi haramu, wala hayatakuwa halali, kwa sababu wewe hutaki yawe ni haramu. Ni haramu qat'an, haramu kwa kuwa yalewesha, haramu kwamba wanunua kitu ambacho hakina maana, wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Haramu wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize kwa mikono yenu katika maangamivu.
Haramu kwamba wewe watupa familia yako na watoto wako na waata majukumu yako ambayo wewe ni wajibu uangalie. Mlaji marungi gani ambaye aangalia familia yake na watoto wake? Hakuna. Haramu kwamba ni mambo ambayo yamekuwa yavunja majumba. Ukienda kwenye mokokaa ndio ashaddu wa amar, kwenye mokokaa ni ubaya zaidi, kwa sababu mokokaa imekuwa watoto wa standard wa grade 4 na grade 5 wala mokokaa. Wakisha mkula mokokaa, wakiwa hawatopewa pesa nyumbani, washika kisu wataka kuwaua wazazi wao. Watoto wadogo wamejaa potrizi, bali potrizi imejaa mpaka kuna mama mwingine amefungua senta yake ya wandazimu, na 99% ukienda ukimuuliza walioko hapa wandazimu hawa ni wapi, akwambia hawa ni wandazimu wa mokokaa. Wengine wameletwa na wazazi wao wenyewe, wengine wamewaokota barabarani, waokota makaratasi. Kisha mtu akwambia sisi twauza mokokaa kwa sababu ya kusomesha watoto wetu. Yaani wenu wasome, wetu wafe kwa wazimu. Yaani hiyo ndio iktisadi. Yaani nchi yasimama kwa iktisadi ya kudhulumu jamii nyingine. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Hakuna iktisadi itakuwa ni ya watu fulani, watu fulani wanufaike kipesa, watu fulani wadhulumike, waharibikiwe na watoto wao, wawe hakuna generation nyingine, kwa sababu anayekula mokokaa na mashini pia huwa haifanyi kazi. Mwajua kuna watoto wadogo hapa, tusende mbali mno. Mumefahamu kwamba mashini ikiwa haifanyi kazi hakuna kuzaliana. Haya, sasa wataka kunambia mimi bado tu haijawa haramu? Ni haramu miraa na marungi si haramu mara moja, ni haramu mara 11. Si uharamu tu wa kulewesha, una uharamu wa yale natija zinazopatikana kwa watumiaji miraa na marungi na mokokaa, madhara yanayopatikana katika jamii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekuja kumlinda Muislamu kwa kumharamishia vitu hivi. Hili ni lengo la ngapi? La tatu katika malengo ya sharia.